Kuna uimbaji ambao ni entertainment na kuna uimbaji ambao ni ibada. Kwa hiyo mtu anayefanya entertainment hawezi kuchukua ile entertainment akaleta nyumbani mwa Mungu. Itagoma. Itagoma na utukufu wa Mungu hauwezi kushuka. Kwa sababu huyu anayefanya entertainment unaangalia kilichopo nyuma. Je, ni nguvu ipi inayomuongoza yeye kufanya hicho anachofanya? Je, ni Mungu au ni shetani au ni marafiki? Au kwa sababu studio ipo basi anaweza kaenda, watu wameona kipaji chake waambia rekodi, rekodi, rekodi. Au ni hela? Maana wapo ambao ni wengi kweli wanafanya uinjilisti wa uimbaji ili wapate pesa. Hayo sio maagizo ya Mungu. Tafuta, pata pesa, lakini inapofika kwa habari ya ibada, amesema yeye anataka kupata mwabudu halisi, watu ambao wanampazia sauti za sifa Mungu ili atukuzwe, afurahi katika kiti chake cha enzi, ashushe utukufu wake, ikiwezekana sio utukufu wake tu ushuke, na yeye mwenyewe aje. Kwa hiyo niseme utumishi una namna yake. Utumishi ni mzuri sana kwa mtu anayetambua. Utumishi ni mzuri sana kwa mtu ambaye anaelewa. Anasema nitatia roho yangu juu yake. Kwa hiyo tunaona huyu ni roho wa Mungu anakuwa juu ili akupe wewe kufanya kazi ulioitiwa kunako ule utumishi. Nataka nikutie moyo. Songa mbele katika hilo nafasi ambayo Mungu amekuitia. Ikiwa wewe ni mwimbaji kanisani, ikiwa wewe ni mhudumu kanisani, ikiwa wewe ni ICT, ni protocol, ikiwa wewe unafanya utumishi kwenye kujenga ufalme, kwenye mambo ya maendeleo, kwenye mambo ya jamii au mambo ya kiroho, upande wowote ambao Mungu amekupaka mafuta, tambua huwezi kufika malengo kama huyu roho hujatiwa juu yako. Na huyu roho hahitaji mizaa, kwa sababu ukiwa na mizaa huyu roho anaweza kukukausha, anaweza kukumaliza ukafa. Huyu roho anahitaji watu halisi, watu ambao wamejitambua. Kwa hiyo utumishi ni mzuri, lakini nategemea haya mambo haya unayatambua wewe. Je, unatambua ya kwamba unayemtumikia si mchungaji, unayemtumikia si yule kiongozi pale, bali unayemtumikia ni Mungu aliye hai? Ukitambua hili, hutasema nimekwazika, siendi kanisani. Huu ni utoto na ni uchanga na ni dalili ya kwamba giza linakutawala. Tunayemtumikia ni Mungu. Lakini utafahamu hili pia kwamba ili uweze kufanya utumishi bora, utumishi uliotukuka, lazima utegemezwe. Huwezi kufanya kazi ya udaktari kama hujaenda kukaa chini miaka 5 mpaka 7 mpaka 10 kujifunza udaktari. Na hili ni wengi wanaonekana makanisani wakijua kwamba ukishajua kufukuza pepo basi wewe ni mtumishi unaweza kutumika. Sikiliza, kufukuza pepo ni ishara ya kwamba wewe umeokoka. Kufukuza pepo haimaanishi kwamba sasa una upako. Kila aliyeokoka anatakiwa kupokea hiyo neema ya kufukuza pepo. Ni utambulisho tu kwamba shetani ajue kwamba wewe ni wa sampuli hii, wewe sio wa sampuli ile. Kwa hiyo kufukuza pepo, kunena kwa lugha mpya, hizi ni ishara tu, ni utambulisho tu. Kuna hatua ambazo unatakiwa kuchukua, kukaa chini na kujifunza. Lazima ujue kwamba wewe ni mwanafunzi. Kaa chini ujifunze utumishi, ujifunze kumtumikia Mungu, ujifunze kumpendeza Mungu. Jumapili ni siku ambayo tunamwendea Mungu tukiwa katika mazingira ya uchovu unaotokana na kazi tuliyowajibika mwezi mzima, ili yeye Bwana wa Sabato aweze kutustarehesha. Lakini hapa katikati ya wiki, iwe ni Jumatano, iwe ni Jumamosi, kulingana na huduma uliopo, Wapakwa mafuta wameweka ratiba za kuwajengea watu uwezo wa kumjua Mungu na kumtumikia Mungu kwa ufasaha na kwa usahihi. Hakikisha unashiriki na unakuwa ni mmoja kati ya watu wanaokaa chini ili kupata kujifunza. Kujifunza kunaongeza uwezo, na hapo ndipo palipo na kutegemezwa. Tunamwona Musa alipochaguliwa. Kuna wakati Musa alikaa mlimani siku 40. Kitu kimoja ambacho kilikuwa kinafanyika pale, Musa alikuwa anategemezwa. Kazi aliyokuwa amepewa ilikuwa ni kubwa. Alihitaji kutakaswa, alihitaji kukaa na Mungu ili utukufu wake umfunike, alihitaji kupokea uwezesho wa kila aina ili akiachiliwa aende akafanye sawasawa na maelekezo, maana Roho wa Bwana juu yake hatakaa amfanye Musa ashindwe jambo lolote. Kwa mimi niseme, ikiwa ulikaa nyumbani, ikiwa uliacha utumishi wako ukarudi nyuma, hebu rudi, rudi, nenda kamwambie baba yako wa kiroho, kiongozi wako, mwambie nimekosa sana, hebu naomba nianze upya, na amani ya Mungu utaona inakuja ndani yako. Tunaona hawa ambao wamepewa kumtumikia Mungu, Mungu amewapa, amewaandalia thawabu, uzima wa milele na baraka tele huku duniani. Daniel alimtumikia Mungu, lakini alimtumikia mfalme. Yusufu alimtumikia Mungu, alimtumikia baba yake mzazi, alimtumikia Potifa, alimtumikia mkuu wa magereza na alimtumikia Mungu. Fahamu aina ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Unamtumikia mtu, unaitumikia serikali, unaitumikia taasisi. Fanya vizuri sawa sawa na kitabu cha Mwanzo 4:7 kinavyosema, afanyie vizuri anapata kibali. Usitake kufanya vizuri tu kwa Mungu. Hauwezi kufika mahali kufanya vizuri kwa Mungu ikiwa huwezi kufanya vizuri nyumbani kwako. Kama una mke, una mume, au unaishi na wazazi au walezi, huwezi kuwafurahisha moyo. Unataka kumfurahisha Mungu, sahau. Mungu atembei na watu washenzi na watu wapumbavu namna hii. Mungu anatembea na watu ambao wana adabu, watu ambao wanajishusha nyumbani, watu wanaofanya vizuri kwenye taasisi au mahali popote. Umeaminiwa, umepewa kuendesha gari, umepewa kuuza duka, umepewa kusimamia kampuni, umepewa kuwa mfanya chochote pale ulichoaminiwa, fanya kwa uaminifu, maana Mungu atakuhukumu katika hicho. Lakini kumbuka, utakapofanya vizuri huku, tumia ule ujuzi, nenda kaunganishe na ujuzi utakaopata kwenye ufalme wake, weka pamoja, wewe utakuwa ni moto unaotembea na hakuna takataka yoyote itapita mbele yako ikawa salama, maana ni hakika itateketea. Wewe utakuwa ni upanga, hakuna magogo wala miti itakayokaa itakayoshindwa kuhimili makali ya upanga. Lakini wewe utakuwa ni nyundo, utakuwa na kazi ya kubonda, maana tumepewa kazi hiyo ya kubonda kichwa cha Ibilisi. Kama huna nyundo ya kubondea, huwezi kubonda kichwa cha Ibilisi, lakini utakuwa una kazi ya kung'oa ile misumari. Yesu akasema, pando lile ambalo Baba yangu hajalipanda mioyoni mwenu lazima ling'olewe. Ili uweze kuling'oa hilo unahitaji nyundo, maana nyundo ina mambo mawili, inabonda na inang'oa. Lakini fahamu, nasema tena fahamu, fahamu, Mungu anakutegemea, kwa maana wewe ni tumaini la ufalme. Fanya vema, utamwona Mungu na jina lake Yesu Kristo litakutangulia mbele, na utukufu wa Bwana utakufunika kila mahali. Watumikieni watumishi ambao Mungu amewaweka mbele yenu. Fanyeni vizuri ili wao waweze kutimiliza mapenzi ya Mungu aliyopewa huku duniani. Katika kufanya hayo unamtumikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amani ya Mungu iwatunze. Amen.